Sikizeni, pesa ya wagonjwa wakaiba, alafu wanatuambia watapigana na ufisadi. Mimi nauliza wewe mtu ya hapa Kirigiti, mtu mwenye ameiba pesa ya wagonjwa anaweza kupigana na ufisadi? Si hiyo ni ndoto ya mchana? Wanatutapeli hawatutapeli? Si wanatudanganya? Ni kweli ama si kweli? Wakati Kitendawili alisikia ati niko na maswali ya KEMSA, akaingia kwa kichaka akatoroka, hakuja kwa debate. Yeye mna sisi Kitendawili alikuwa na sisi 2017, si wanasema aende akiendanga nione kwa mkono? Mnasema aende akiendanga? Alizoea. Mimi nimemwambia ako area. Haya, panda hapo bwana Thuku Kimunya Thuku. Wape kura bwana Kimunya? Kimunya anatosha ama hatoshi? Wape kura ya David?
Rigathi wa Gachagua akaheo kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Jameni, huyu kanda ya wera mtanisaidia huyu mjamaa anisaidie kusukuma hii gurudumu, mtamsaidia, mtatuombea. Hebu nione kura ya kanda ya wera. Ni huyu na hawa viongozi wenu katika mpango mpya ambayo tumesema kwanza tunataka kupunguza gharama ya maisha ili tuwasaidie wakulima wetu. Mbolea ile mnanunua 7,000 turudishe 2,000. Ile makatel na mabrokas wanawasumbua tuwaondoe. Ile kilimo yote, mazao ya kilimo. Vijana wa Kiambu muko, na waomba, mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four, ilikuwa na mambo ya manufacturing, ilikuwa na mambo ya housing, lakini hiyo mpango yote iliharibika. Ule mzee ya kitendawili akikuja hapa ataanza vijana TV, vijana tialala, vijana ria, alafu aende. Mimi nawauliza nyinyi mlio wazazi, wazazi jameni, mkubali tupange ajira ya hawa vijana. Tafadhali mkubali tupange ajira ya hawa vijana ili tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wako na ajira, wajisimamie. 200 kila mwaka, tupange ajira ya hawa vijana. Nataka vijana wa Kiambu mnisikize, mnanielewa jameni? Tumesema tutaweka bilioni 200 tuhakikishe ya kwamba textile industry iko, leather industry iko, wood industry iko, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana apate kazi. Na waomba kwa unyenyekevu mwaka huu mkubali tuunde serikali yenye iko na mpango ya ajira ya hawa vijana wetu. Ndeguo. Jambo la tatu, tumesema wera ni wera. Wale mnafanya biashara hata ya bodaboda, mwaka huu tumesema tunaweka hazina ya Hustler Fund bilioni 50 ili kila Mkenya aweze kupata pesa ya kuinua biashara yake katika ile mpango ya bottom up. Bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up.